Mwingine tena ambao nimekuja mbele zenu Watanzania wenzangu kuweza kusema machache juu yenu, sawa sana neno la Mungu linavyosema kwenye Kolosai 3 mstari wa 15b kwamba iweni watu wa shukurani. Nami nilikuja kwenu nikiwa mhitaji ambaye nilikuwa siwezi kutokana na ugonjwa uliokuwa umenipata ambao ni stroke, na sikuweza kuweza peke yangu kujitibia kwa sababu matibabu yalikuwa yanahitaji gharama, na nilikuja kwenu kuomba msaada kwamba muweze kunisaidia, na kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kiasi ambacho sikutarajia. Nami nimeona si vyema kunyamaza, haraka sana niweze kuwarudia na kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mlijitolea, mlijitosa kwa upendo mlionionyesha wa kuweza kunichangia mpaka ikafika kiasi cha milioni 7 mpaka sasa za matibabu. Ninasema asante sana Watanzania wenzangu, asante sana Gen Z, asante sana. Mimi ni bibi yenu ambaye ninakuja rasmi kuwashukuru. Nimesema asante. Kuna walionitia moyo, kuna walionipa vifaa vya kufanyia mazoezi. Kila mtu alijitoa kwa namna yake. Ninashukuru sana tena sana. Mungu awabariki mno mno mno. Asante. Na ndivyo tunavyotakiwa kuwa na taifa lenye upendo na lenye nguvu ya kuweza kushikamana na kuwa pamoja. Kwa kweli nimejifunza kitu kikubwa sana kwenu na nimeshukuru mno kwa kila aliyejitolea, hata yule ambaye hakuwa na kitu cha kutoa akanipa ushauri. Wengine wamenipa ushauri mbalimbali, wengine wamenipa vifaa vya kufanyia mazoezi, wengine wamejitoa kwa hali na mali, kwa fedha zao. Mungu awabariki wote, hata wale ambao hawakutoa. Mimi nasema ninawapenda kwa sababu si kwamba hamkupenda, lakini kuna walioumia kwa ajili yangu. Walinipigia simu na kunitia moyo na kusema Mungu akiwapa neema, akiwasaidia wataweza kunitumia. Mungu awabariki Watanzania wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ni hayo tu. Ninashukuru sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Are using food waste. Food waste is a burden for most countries in Africa, if not all of them. All these megacities are producing a lot of waste. Tanzania, for example, more than 700,000 tons of waste go to dump site every day. Over 70% of that is organic waste that can be diverted and reintroduced into the food system. So this technology can be scaled in any country in Africa because it doesn't depend on our weather. It doesn't depend on a climate. It doesn't depend on, it's zero seasonality, and you can produce this throughout the year. And you wait, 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 wait. And the microbes that we are using, as you say, as you heard me saying, we are taking the approach of lactobacillus or of yeast, which we have seen imported from Western countries and being used in another country. We want to take that approach so that we can be able to take these microbial cells, take it to Nigeria, take it to Cameroon, take it to Rwanda, and then the fermentation, beer is produced all over the countries. It's the same technology.
Oh my goodness, Diana.
So I was saying it's the same technology of beer production.
You know what I love? I love how you go, wait, wait, wait. Your time is up, my dear. Well done, well done, well done. Please take your place backstage.